Na hii ya mwisho ni kwa upendeleo kabisa. Kwa hiyo baba usijisikie vibaya. Haina nafasi hii. Zawadi ya mwisho ni kwa ajili ya mama yangu mzazi. Wote tunajua michango ya mama kwa watoto wao au katika familia. Sisi wanawake tunakuwa na ndoto nyingi, kwa ile ukishafika kuwa mama una sacrifice ndoto zako, una sacrifice muda na nini na nini ili kulea, kuhakikisha watoto tumekua kama hivi. Kwa hiyo mama yangu alikuwa na ndoto fulani hivi ya kuanzisha biashara fulani hivi. Kwa hiyo nimempa hiki kiasi kidogo, namnunulia mashine ya kutengeneza hivyo vifaa. Sijajua kama atapendelea niitaje, kwa sababu tunajua idea ni nzuri sana. Idea za biashara. Mashine fulani hivi namnunulia ambao ataenda kuianzisha hiyo biashara aliitamani muda mrefu mno. Lakini ile mama naomba, mama hiki, mama kile, tunajua tena wazazi wetu wanajitoa sana. Na pamoja na kununua mashine hiyo, nimemlipia na sehemu ambayo pia alikuwa anaitaka kodi ya fremu miezi 6 ya kuanzia. Kwa hiyo mama, kwa ndoto zako ambazo ulitamani kuzitimiza ni nyingi mno, lakini nimechagua hii kidogo ukaanze nayo. Usikate tamaa, sisi ni wanawake, sisi ni jeshi kubwa, hatukati tamaa. Tunapambana mpaka dakika ya mwisho. Haijalishi umri, haijalishi nini. Kwa mama yangu usikate tamaa, naomba hii ikawe kama motisha kwako. Kama ulikuwa ulichoka, najua umechoka. Umri umeenda, mambo ni mengi, watoto tuna shida, lakini usichoke. Yaani ni kukukumbusha kwamba bado tunakuhitaji na bado tunakuona ukiendelea kupambana kama ambavyo ulivyokuwa ukipambana zamani. Kwa hiyo mama, nakukabidhi fungu hili, Mungu akakuongoze.